Chadema sisi tumerudishwa kwenye ulingo, sio kwa kuomba. Tumeshinda mahakamani, mahakama zinazungumzwa na CCM. Tumewashinda mahakamani, hatukupewa. Jopo la mawakili likiongozwa na viongozi wetu wakuu wa chama, tumeshinda kesi baada ya kununuliwa watu wachache. Polisi pia wanajua walionunuliwa watu na Saidi Isa, wanajua kile kikundi cha wakina Salum kilichokimbia hapa, wanajua wale watu ambao wamepewa pesa kidogo hapa, wamekwenda mahakamani. Lakini pamoja na kwamba mahakama ni zao, tumewapiga mapema. Chadema tuko huru kufanya mikutano. Polisi hawezi kutuambia tuwapelekea hati ya mahakama. Huo unawajibika kwetu kwani? Ina maana sio mpigie RPC mwambie RPC vipi? Hivi ni kweli Chadema wametupiga? Wametupiga na CCM wametupiga? RPC akwambie ni kweli tumepigwa, acha watu wapige shughuli zao. Kama uamini mpigie IGP. Lakini amesema hapa Mathayo, mitandao ya kijamii ipo. Wewe hamuoni ni jinsi gani tunawagaragaza mahakamani? Hamuoni kwenye kesi ya Lissu polisi waliopelekwa kuwa mashahidi wamekimbia, wameshindwa kujibu maswali ya mtu aliyeko gerezani? Hamuoni? Hamuoni mashahidi wanafichwa na viboksi na wanapigwa, na sasa hivi kesi imekimbia, wamejificha na mawakili wa serikali. Hamuoni? Peoples. Sasa wakati huo kuna bwana mmoja, mimi sijui bwana amekula nini, sijui amekula maharage ya wapi. Ni mwenezi wa CCM taifa, anaitwa Kiongozi. Nimemwona jana anasema Watanzania msitoe tone tone wala msiwachangie Chadema kwa sababu pesa zinapigwa. Chadema inamhusu nini? Amekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha na amekuwa mkuu wa mkoa hapa Arusha, ameletwa. Kiongozi, nisikilize vizuri, mimi ni mwenyekiti wa mkoa ninayekufahamu. Hakuna ombaomba kama wewe ulivyokuwa mkuu wa wilaya. Umefilisi matajiri wa Arusha na kampuni za utalii. Umekuwa mkuu wa mkoa, umekwenda kwa spa kuomba pesa, na hizo pesa zinawekwa kwenye akaunti zako na nyingine unachukua na mifuko. Ulikuja Arusha kutokea Iringa baada ya kujua Arusha ni kutajiri, umeletwa kuomba na kuomba pesa. Tuache Chadema tuchangiwe na wananchi wetu ambao tunawatetea sisi. Wewe kiongozi unalipa mshahara kwa kodi zetu sisi watu wa Chadema. Kodi ya mama yako na baba yako haitoshi kukulipa mshahara hapo uliko. Uko ndani ya CCM mwenezi, unalipa na pesa zetu. Chadema ndio wengi nchi hii na tunalipa kodi, tunakulipa. Acha tuchangie chama cha kukomboa nchi yetu. Haikuhusu who are you kiongozi. We nani? We nani? Ndugu zangu watu wa Karatu, msiogope. Mungu ashafungua milango. Na mimi nataka niwaambie leo, sio kwa sababu ni mtoto wa mchungaji ni nabii. Manabii wamekwisha sema CCM hakuna namna tena, acheni Chadema iongoze Tanzania, watu wapate amani, kwa sababu watu hawana amani, wana hasira wote, wanaumizwa mioyo. Kwa ndugu zangu, hoja ya tone tone mpaka sasa hivi mikutano tangu imefunguliwa, Chadema tuko vizuri, ofisi zinakwenda, magari yanatembea, tutafanya mikutano mpaka kwenye nyumba za watu wa CCM na wenyewe wanasema Lissu wanaonewa. Watu wa CCM wenye akili wanasema Lissu anaonewa, mwaachieni, mnamfunga wa nini? Sasa polisi, mtuachie tufanye kazi, tukomboe nchi. Kwa maana na ninyi mna watoto na hao watoto wanahitaji ukombozi. Polisi, siku moja mtoto wako atagombea udiwani, ataibiwa kura, atagombea ubunge, atapigwa. Sasa ili apate haki, tuache Chadema tuweze kutetea Watanzania. Ndugu zangu, pamoja na mambo yote, vyombo vya habari sasa hivi, juzi nimeona Jambo TV wamefungiwa kwa sababu wanaandika sana mazuri ya Chadema. Juzi wakati sisi tumeshinda kesi, vyombo vyote vya habari mpaka nchi za jirani Kenya, angalieni, Chadema warudi upya kunyosha nchi. Hakuna chombo cha CCM kimeandika hilo, sio gazeti, sio redio, sio TV. Wamekaa kimya, wanaona aibu. Vyombo vingine vimeandika Chadema warudi kunyosha nchi. Na vyombo vya habari msiogope, mnafungiwa kwa muda tu.
Lakini nataka niwahakikishie Watanzania wameamua, na tarehe 29 walionyesha njia. Wanahitaji mabadiliko. Chadema tutaongoza nchi, vyombo vya habari vitakuwa huru kama nchi ya Kenya. Pale Kenya, Mtanzania akienda anashangaa kuona mtu wa kawaida anamkosoa rais kwenye mkutano, anamkosoa waziri, anamkosoa mbunge. Hapa ukimsema rais, haki ya Mungu Jumbe atalala nawe sahani moja. Utafikiria, yani utafikiria ndiye Mungu wake. Kwa nini tunaenda huko? Katiba ya Tanzania na polisi mkasome ibara ya 8 inasema mamlaka ya nchi itaamuliwa na wananchi wenyewe. Ninyi ndio mko juu ya rais, mko juu ya polisi, mko juu ya waziri, mko juu ya mbunge. Ninyi wa Tanzania ndio mamlaka halisi ya nchi na sio rais. Ninyi ndio mmemwajiri rais wa nchi hii, mmeajiri wabunge, mmeajiri mawaziri. Kama kuna diwani hapa ukimwona msukumia anguke huko akupishe, wewe ndio umempa ajira ya kuwa diwani, yale hiyo posho anatakiwa kuheshimu. Peoples, tukisema hayo Chadema hawapendi. Kwa ndugu zangu watu wa Karatu na nchi nzima hii, sasa hivi hakuna Mtanzania wa kudanganya tena. Watanzania tumekushaelewa tunahitaji nini, na ndiyo maana leo hii jamani, akija waziri hapa au akija rais, hata polisi wanajua, bila kuleta watoto wa shule, bila kufunga shule walimu waje hapa tena kwa kuitwa majina, bila madaktari kuja hapa kwa kuandikishwa, bila polisi kuja wengi waonekane ni wengi, bila watu kuletwa hapa na magari mabovu na ya kila aina, baada ya mkutano waachwe, hakuna mkutano wa CCM. Kweli au sio kweli? Kweli au sio kweli? Hey, polisi wanajua hayo. Maana yake CCM imekatalika na wananchi. Bila kufanya hivyo hakuna mkutano. Angalia mlivyo wengi hapa, wengi wengi wengi. Pia ya jana tu mmekusanyika hapa. Kweli au sio kweli? Polisi wenyewe wanaona mlivyo wengi, wanajua kabisa kwamba wananchi wanakipenda chama chao, wanapenda Chadema, ila wanapenda tu kutumika vibaya. Tuwaombee Mungu abadilike, kwa sababu hata na wenyewe wanahitaji mabadiliko, ila tu akiangalia kuhamishwa Karatu, nikinyang'anywa hii jezi, nikinyimwa mshahara inakuwaje? Lakini nataka nikwambie, sema kweli. Ukisema kweli, Mungu atakupa mshahara zaidi ya huo na ufalme wa mbinguni utaupata. Ndugu zangu watu wa Karatu, naomba niseme juu ya swala la uchaguzi tarehe 29. Wengi wameumia, watu wamepigwa, watu wameuawa. Kweli au sio kweli? Kweli au sio kweli? Na ule uchaguzi ambao Chadema tulisema no reform no election, tulimaanisha kutokwenda kupiga kura kwa sababu hakuna tume huru ya uchaguzi, kwa sababu hakuna katiba mpya. Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi ambao Mama Samia yeye ndiye referee na yeye ndiye anayegombea na mshika kibendera ni Jumbe na wengine wengi ndio washika vibendera hapa watu wa CCM. Alafu sisi Chadema tunakwenda pale, jamani, tutashindaje? Tukasema tuwe na uchaguzi huru, tunamweka Lissu, tunamweka Mama Samia, kile chama cha part time cha mfukoni, kile cha dharura cha kina Salum Mwalimu, hicho hicho na vingine vikae hapo, hata vikitaka viungane na CCM vyote, yani vile vyama vyote viungane vikae na CCM, yani mama na watoto. Sisi tukae wenyewe Chadema tumweke Lissu, tutapiga kura za kishindo ambazo hazijawahi kutokea. Tutawapiga kwa kura nyingi ambazo hazijawahi kutokea nchi hii. Wakakataa. Tukasema no reform no election. Mkitaka kujua kwamba hii nchi ina uongo, tena uongo ambao mpaka Mungu amechukia, viongozi wa Chadema kuanzia ngazi ya msingi, ngazi ya tawi, ngazi ya kata, ngazi ya majimbo na wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya kanda na kitaifa, wapiga kura wa nchi hii baada ya sisi kufanya tathmini, tuko 12% ni viongozi. Achana na nini wanachama wapiga kura. Wale viongozi wa chama Walikuwa ni 12%. Hao viongozi wote tukasema no reform no election, hatuendi kupiga kura. Tukashangaa CCM imeshinda kwa 97% pasi au 98%, bado mbili ufikishe 100. Sasa kati ya wapiga kura hao wote, kama tu sisi Chadema 12% kwenye 100 ukitoa inabaki 80 ngapi? 88, sio? Kama tu sisi viongozi hatujaenda kupiga kura ni 88%. Achana na ninyi ambao hamkwenda. Hizi asilimia nyingine zimepigwa na watu wa nchi gani? Nani alipiga hizo kura? Zilitoka wapi? Yaani mnatuona sisi kama kondoo kondoo hivi, hatujui hata kujumlisha na kutoa. Tunakuuliza wewe mkuu wa tume, wapiga kura wa Chadema tu viongozi hatujaenda. Wewe hizo 2% tu ndizo zilizopungua, ulitoa wapi wapiga kura? Ukipiga mahesabu wanasema wapiga kura wote basi ni milioni 30 plus. Ndio. Sasa Mama Samia siku moja akasema baada ya wale watu kuanzisha vurugu mpaka saa 5 kura zilishapigwa. Milioni 30 kwenye vituo vyote wakienda kupiga kura, kila kituo kimoja dakika moja ni mtu mmoja. Ina maana kuanzia saa 1 mpaka masaa 5. Ukipiga hayo mahesabu jamani, walijiandikisha kwa dakika moja watu wangapi? Huo uongo wa wapi? Wa wapi? Yaani mnatudanganya kabisa, kama mlivyotuambia habari ya mafuta, eti lita moja ni shilingi milioni 20,700,000. Mkasahau mkasema nimerekebishwa ni milioni 2 na pesa lita moja ya mafuta. Sasa si unaachana na mafuta na hiyo gari unaachana nayo? Peoples. Yaani tunadanganywa tu kwa mfumo mfumo tu. Sisi tunajiuliza tu, mmetuonaonaje hii serikali? Kama mmeweza kudanganya kura, mkadanganya mafuta, hata na hii kesi ya Lissu wamefanya nini? Wamefanya nini? Wanadanganya. Sasa tunasema acheni hayo mambo, Mungu hapendi. Na Chadema tumekataa, hatupendi. Na tutaendelea kuisema kweli kabisa, hatutaacha. Polisi mtatupiga, mtatuua, mtatumaliza. Mungu anaendelea kuleta watu wakali kuliko hao wa sasa hivi. Mungu analeta watu wa kukomboa taifa hili, penda msipende. Peoples. Karatu tuko pamoja, msirudi nyuma. Ndio maana hapa hakuna mbunge mliyemchagua, hakuna madiwani mliochagua, hakuna wenyeviti wa vijiji mliochagua, lakini wanang'ang'ania kutuongoza kwa lazima. Chadema tumekataa na tutaendelea kukataa, na tunawaambia wamwachie Lissu huru, kwa sababu wasipomwachia Lissu huru, Watanzania hawa hawa wenye hasira hawa hawa wanaoona uongo huu huu, mashahidi wa mchongo, iko siku atasema sasa basi, liwalo liwalo, kwa sababu wakitoka kwa Lissu wanakwenda kwa wewe, wakitoka kwa wewe watakwenda kwa mwingine. Hawatahitaji mtu wa kusema kweli. Wamwachie Lissu kama walivyoona kwamba walikuwa wanatunyima kufanya mikutano.